Karibu Shafii TV Online ili uwe mtu wa kwanza kupata taarifa zetu. Tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.
Ndio.
Inaweza ukaifanya ikawa nyepesi. Unajua kutoka siku zote mtu atoki peke yake.
Ni kweli.
Yaani kutoka uwaga tunasaidiana. Inawezekana producer na msanii wakasaidiana japo wako hali ya chini, lakini wakaenda wakatusua kwa kufanya tu mziki mzuri, kwa sababu producer alifanya vizuri na msanii alifanya vizuri. Kwa hiyo ile ngoma inakuja kuwaibua producer na msanii moja kwa moja wanaenda wanafika zile international. Kwa hiyo wasanii pia, hebu tuone nyimbo ambazo msanii zinamweka kwenye ile Kwenye chart, kwa sababu unatoa nyimbo 20 huna hit hata moja.
Chart, yes. Hamna hit song hata moja.
Katani kwako hawakujui, kijijini kwako haijaiti, wilaya haikujui bana. Hebu tafuta ushauri, tafuta watu ambao wanaofahamu mziki, waambie bana nafeli wapi, watakupa ushauri na sio tu kila siku unaenda kurekodi. Hii haijakaa sawa. Lakini kingine, wasanii inabidi tujue kabisa kwamba bana, hii ngoma ni kali na hii ngoma ni hit song. Hii ngoma hii anakaa Liz Nation kwenye chorus. Hii anakaa Liz Nation Kama tuna mawasiliano yoyote na Liz Nation tumpigie aje.
kabisa.
Ndio.
Bana, hii ngoma bana anakaa Bido Bwax kwenye singeli. Unaona? Kwenye vocal hapa anakaa Bido Bwax. Bana aitwe Bido Bwax akae na msanii ambaye amekuja pale, itoke ngoma kali. Unajua tulionaga kipindi kile mziki wa zamani, TMK pale, ngoma ambazo zilikuwa zinapiga kwa majani. Chorus nyingi sana alikuwa anaimba Daz Baba, Feruzi. Hii yote ni kwa sababu ya umahiri ule wa sauti zao kwamba hii ngoma bwana japo unafanya, lakini hii ngoma bwana fulani ndo anapita. Hii ngoma japo unafanya, hii back vocal hii inabidi apite Spears. Hii ndo ngoma inapita. Kwa hiyo ili maproducer tusiache tu nyimbo zinaimbwa imbwa tu wakati kabisa unajua hii ngoma kuna mtu anapita na akipita huyo mtu inapenda.
Inaua.